Hello, hello guys. Thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate you so much. Thank you for the support. Be blessed. Okay. Now today let's talk about Nyako versus Dem wa Facebook. Hapo nyuma mliona kuna venye Nyako aliweza kuongelelea Dem wa Facebook. Watu waka react, wengine positively, wengine negatively. Na nyinyi wacha niwaambie kitu moja. Saa zingine mnachukulianga vitu zingine so serious, unapata yani unaanza ku create nini hatred ama enmity to that person mwenye ameongelea mwingine vibaya. Saa zingine pia mjui ni content. Nyako huongelelea tu mtu yeyote, lakini chenye nampendeanga huwa aongei through eti matusi. Siku hizi ame change sana Nyako, kama amjui ametransform, si kama kitambo. Na you can't compare Nyako with other people ama with other ladies. At least amechange. So hata kama anaingililia watu hakuangi na hiyo roho mzito. For those of you wenye msha kuwa close to Nyako, you can testify this. Mtaweza attest mseme venye mmemsoma of late. Ni mtu Nyako hata kutoka hapo kitambo ni mtu aeki vitu kwa roho. Unaona venye mtu anachukua vitu anaeka kitu anasema tu anasema for the sake of it, na in the next few minutes hiyo kitu hata ishamtoka. Si eti alikuwa anaiongea na stick to people minds na hearts. Wengine wanaichukulianga na uzito, unapata anamtusi, anamfanyia nini nini, mwisho wa siku anakuja ana apologize. Nani wanabaki wameudhika? Ni fans. Lakini yeye anaitoa kwa roho, anasema hiyo ilikuwa tu, ilikuwa by the way, mi niliongea na ikaisha. Sasa ni kina nani wanabaki kwa nini kwa moto? Ni sisi. So saa zingine hata kama ni kurusha mawe, not that much. Mara Nyako ni wawivu, mara Nyako ni hater, mara nini nini. Ni same case na Dem wa Facebook tu, venye ako na fans wake real na mahater pia wenye wanamtusi. Same case to Nyako. Nyako ako na haters wake na ako na mafans wake, na hao wote ni watu wetu. Hatuchukii hata mmoja wao. We kama utachukia Nyako, well and good. Unajua unamchukia kwa nini. We kama utachukia Dem wa Facebook, well and good. You're the one who knows a reason as to why unamchukia. But hao wote ni watu wetu, ni maselebu wetu, na tunafaa kuwapenda, kuwaonyesha love hata wakati mtu amekosea. You have a right to go and talk with this person in a polite manner. Umwambie enyewe naye umechoma hapa, hukufaa kusema hivi, just apologize. Nyako, imagine anytime ukimwambia Nyako, hapo umefanya makosa, enda uambie huyu msichana pole. She is always ready to say sorry. Nyako is always ready to say sorry. Ameapologize mara ngapi? Na bado akiapologize hao watu tena wanaenda against hao, wanaenda wanamtusi, ama unapata wamemsengenya mahali. Then yeye anashughulika na mambo yake. So sisi tuache kubeba grudges, hata hatujui zinatupeleka wapi. Wacheni kubebea watu mizigo haziko kabisa. Penda mtu kama anakufurahisha. Ndio maana nilisema even in my previous video, nilisema aje, kila mtu ako na weak point yake na kila mtu hukosea. Tunakosea, hakuna mtu perfect. Dem wa Facebook si perfect, Nyako si perfect, I'm not perfect, you are not perfect. Sisi wote ni venye hata sisi hatuko kwa mitandao that much, tumejiexpose, eti you know about us, eti tunajulikana maisha yetu. Ni venye sisi hatuko that much to limelight, unaona? So hata utaweza pata makosa yetu ndio mingi. Sisi tuko hapa kujudge but hatujielewi sisi wenyewe. Hata saa hii uamue kuwa celeb, utashangaa watu wakikwambia vitu hata haziko. Unapata mtu hata hakujui, but he or she is ready to kukurushia mawe, kukuambia vitu hata za familia yenu, and that person kabisa completely doesn't know you. Eh? So mjuange hawa maselebu hupitia mambo mingi. Saa zingine hata tukiwatupia bitter words, zisiwe that bitter zenye zinaenda kuumiza roho ya mtu. No. Tunarusha lakini haturushi that nini bitter words, no. Unaongea in a very cool way, Yenye ni ya kukosoa mtu, si yenye inaenda kumbreak. I feel like hata hafai kuishi, I feel like yani astahili, unaona? That's not good. So Nyako aliweza kuapologize to Dem wa Facebook. Video nitaweka mwisho, nikimaliza kuongea nitawawekea ka video hapo, mniambie sasa mnakimbia wapi? Juu sasa yeye ashasema hakuwa na issue na Dem wa Facebook, ni ile tu aliongea imtoke. Alisema yeye hakumean eti nini nini, hizo mambo zote aliongea eti kama sio Oga Obinna angesaidika. Yeye alisema mi najua hizi vitu, mi niliongea na nilijua mtanichapa, mtanipiga mawe. Yeye alikuwa 200% sure watu watamuongea. Na unajua hivyo, hiyo ndio nini, hiyo ndio biashara. Siku hizi lazima ukuje, ukitaka kutrend lazima ukuje uongelelee mtu na haumini kabisa tu, uwe unataka tu at least jina yako itamkwe tamkwe kila mahali. Hivyo ndo wanatakanga, si eti wanaminingi what nini nyinyi venye mnataka kuona. Unajua sisi tunaichukulia na weight ingine heavy, na wao unapata hata hawana issues. Unapata kuna function tu na unawakuta kwa hiyo sherehe pamoja wakisalimiana, wakiagiana, na sisi hapa tunasema woi, tutaficha nyuso wapi, woi woi woi. Na sisi ndio tulikuwa quick kuwa judge. So Nyako asha apologize, muache muende sasa hata nyinyi mu apologize. Wenye mmemrushia mawe mkimtusi huku kote, muende muone venye mtaketi chini muagree venye mtaelewana, sababu wao washarudiana, wako vizuri. Hakuna amesema baby chuki ya mtu, yeye ako sawa na Dem wa Facebook. Dem wa Facebook na yeye akasema yeye ako sawa na Nyako, yeye ana maneno mingi juu wanaelewa what's industry, wanaelewa hizi mambo na industry. Sisi wenye saa hii tunaangalia tu tukiwa kando, ni sisi hatujui siri ya hii industry. Leo Dem wa Facebook venye mnamuona akiwa innocent hivi, ataweza feel like biashara yangu inaenda chini, hebu niende niongelelee hata Nyako ndio watu waongeongee kitambo hii kitu wanyamaze, at least nitakuwa somewhere nimevuka. Unaona? Anaenda tu anaongea. Saa hii tunamgeukia venye tunajifanya sisi ni fans wake, that ni real. Unapata tena tumemgeukia, tunamwambia hapa hukusema poa kwa nini? Hey, unaanza kumtusi, kumwambilia mambo mingi mingi zenye hata hazina mwelekeo. Yete hujui hiyo ni business. Hao watu tusiwe tunawaingililia sana. Ni watu wangapi kwa hii mtandao mnaonanga wanatusiana wanatusiana, mwisho wa siku unashtukia wako pamoja. Eh? Haya, a good example ni ya Lady Jacqueline na yule Black Cinderella, sijui anaitwa Cinderella, yeah, that woman mwenye anakuanga ni lawyer. Walikosana sana last time. Mnakumbuka wakirushiana maneno makali makali. Juzi juzi tu wamekuwa kwa platform moja wakisifiana wakisema hiyo ishapitwa na wakati. And mtu angekwambia hawa watu wamekosana na hawatawahi rudiana, ungesema ni ukweli hawawezi rudiana. But juzi wamekuwa pamoja, hata mafans walishangaa, hawa what has happened mpaka wamerudiana. So tusiwe tunabebea watu magrudges. Kwanza mi si hiyo roho ya kubebeana chuki staki. Hebu tu avoid hiyo. Sisi tunajibebesha mambo mingi na ni sisi tunabaki tukiumia, tukiteseka. Sababu ya kubeba chuki hufai kubeba. Ukiona mtu una feel like this person I don't want to see him or her, sababu amefanya hivi na hivi na hivi. Eh? Haya, saa hii unaona venye wanabishana bishana kwa TikTok, huyu anabishana na huyu, huyu anabishana, wanatusiana. Mwisho wa siku unashtukia wako pamoja. Eh? Kuna ile wakati Anabenta na Sinti walikuwa wanatusiana nini nini. Mwisho wa siku tuliwaona tena pamoja. So, niambie utabeba watu wangapi kwa roho yako juu ya celeb wako mwenye unapenda, eti ametusiwa, eti ameambiwa kitu haijakufurahisha. Eh? Hebu niambie utabeba wangapi kwa roho yako? Huyu simtaki sababu alifanyia huyu mtu napenda hivi, huyu simtaki alifanya. Utawabeba wangapi? Hebu release hao watu umeweka kwa roho. Release kabisa, juu hao watu wanajuana vizuri sana. Utaenda upate wakiclub pamoja. Utauliza, Jesus, hawa ni wale watu wamekuwa wakivuana nguo kwa mtandao hivi. Eh?
Hao ni wale watu. Mjue hiyo ni mchezo ya tao. Hiyo ni ndio mchezo ya town. So, hebu to avoid all this, to avoid depression juu ya watu strangers wenye tumepata tu kwa mitandao. Sisi yetu tu ni kufurahia maisha. Wakikuja na content mzuri, tuna vibe tu, tukisonga tukiwa appreciate penye Mungu amewatoa, penye Mungu anawapeleka, na kila kitu inakuwa sawa. So let's avoid kujibizana na watu, let's avoid kuchukiana bure with no reason. Let's learn kwanza kulisten, alafu tuna judge baadaye. Watu wengi hata unapata kwa content ya mtu kwa video, mtu hata hajasikiza the video to the last nini minute, ashafika, even hajafika hata quarter, anasikiza to eighth, hajajua huyu mtu conclusion yake ni gani. Mtu ashaanza kujudge, unapata asharopokwa, amekuandikia paragraph mzima yenye hata unashindwa, this person had a lot of time to write all this. Mbona haungesikiza video mpaka mwisho ndio ujudge after huyu mtu, after conclusion ya huyu mtu? Haujui huyu mtu hata hiyo kitu unamwandikia asha isema hapo kwa nini kwa video, but mtu anakuja tu hausikizi video mpaka mwisho, ushaanza kujudge juu. Yani sijui tukoaje. We are very quick to judge than to listen first, udigest what this person meant, then uweze kuandika chenye utaandika hapo. So guys, hebu to learn, let's learn. Hii union ya watu isitupe pressure. Watu wakireunite, well and good. Na hakuna siku mtu akisema ameapologize. Wacheni kukuja hapa mkisema hatutaki apology yako, eti mbona ulisema hivyo. Mtu saa zingine anafanya kitu akidhani tu ni joke, then watu wanaichukulia that serious, alafu yeye pia anasema he, kumbe hii kitu ingeniletea mambo hivi, kumbe ilikuwa ifike hapa. Anyway, sasa anaamua kuapologize. Mtu akiamua kuapologize, tunafaa ku apology yake na maisha isonge. Juu ameitoa kwa roho, hajafosiwa na mtu kuapologize. Yeye mwenyewe ndiye alirudi tena akaona enyewe hapa I did wrong and I have to apologize. Na mtu akisema sorry, sorry ni word kidogo but it has a very big meaning. Yeah. Ni kaword kadogo kusema sorry, but kuitoa kwa roho, uambie mtu I'm sorry for what I did. That's the best of all. Kucreate unity is the best of all. So let's learn to unite. Tusibebeane kinyongo, tusibebeane chuki. Tukue tu watu wazuri. Yeah, tukue watu wazuri. And nawashukuru sana kwa support yenu. Mungu awabariki sana. I don't take it for granted. Let's keep on moving. Guys, kindly, kindly, ukiwatch, ukibambwa na video, connect, subscribe, like, share, hit that notification bell for more content to come. Thank you so much. Be blessed. Be blessed. Na mniambie udaku ingine mnataka niwaletee ya nani. I'm ready to bring anything you wish me to bring to you. Thank you so much and bye bye for now. Take care. Be blessed.
Congratulations to Dem wa Facebook. Nimeona.